Amen. Dada amesema ya kwamba Jesus is coming. It is very true that Jesus is coming. Anakuja kati ya message zote. That is a message that is true. That Jesus is coming. Jesus is na hakuji bure, anakuja akiwa na ujira mkononi kulipa kila mtu kama alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa na Janet ya kwamba kazini mwa Bwana, katika shamba la Bwana watenda kazi ni wachache. Kwa hivyo jitoe uwe mmoja wa watumishi wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaribishwa kama CD waka wa DCC ya Upendo, na tutaenda kuingia katika kipindi cha hao wanadada wako hapa. Tutaenda kuingia katika kipindi chao cha kufuzu. Ushirika wa wake ulianza mwaka wa 2008. Ulianza mwaka wa 2008, na kuna wale wanaitwa Remnants ambao nilianza nao, na kuna wengine, maana safari ya kwenda Kanaani ilikuwa ndefu na si wote walifika. Kuna wale ambao walikufia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama sisi wale tulianza nao mwaka wa 2008 ni wachache mno wale ambao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao ndio wamama nilianza nao na ndio wamama nimefika nao leo, au wengine ni wa hiyo miaka ya hapo katikati. Na ninashukuru Mungu kwamba wale nilianza nao ndio walimu wanafundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. And that is our promotion. Kwa hivyo unapovumilia kwa kazi ya Mungu, unapotumika kwa uvumilivu, ukijua yule unamtumikia Mungu naye atakuhifadhi, atakufanya upya, atakutia nguvu, atakuwezesha uzidi kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujipeane kwa kazi ya Mungu, mahali ambapo umeshikilia usilegeze. Kama hujaingia kabisa ndani ndani ndani, kama hujaingia kabisa, ingia na utambulike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesimama kama CD waka kuinvite. Tuko na group mbili. Kuna moja ile walikuwa wametangulia, walisoma kitabu kinaitwa Hatua kwa Hatua, na kuna wale ambao walikuwa ndio wameanza, ambao tunawaita Maisha ya Petro. Na ningeomba tuanze nao hatua kwa hatua, maana ni certificate tu wanapata, alafu tumalizie nao wengine, maana wengine watakuwa na kazi nyingi. Na ndio maana tuko na mchungaji Pastor Jacqueline Kitavi amekuja kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hello, tuko na furaha na ikawa leo ni Mother's Day. Wow, Bwana asifiwe. Ikaingia tu na wazee, na waomba tafadhali, mnanizusha moyo, mnanivunja, mnaniua. Inapita. Unangojea wazee gani? Ina mato. Wazee ni wagani unangojea? Wazee tafadhali tusimame tuinuke. Nilikuwa naona ingekuwa ushirika wa wazee, wamama wangekuwa wamejipamba hivyo. Tupigie wamama makofi.
Mstari ni wa kwanza ama kifungu ni cha kwanza hadi cha 10. Ni maneno ambao ni Mwenyezi Mungu alinena na Musa na akamwambia atwae Haruni na wanawe ili aweze kuwaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ukisoma pale wameeleza ya kwamba kunao mavazi, kunao vifaa ambazo zimetajwa pale na ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka kusema ya kwamba mara nyingi makanisa, mara nyingi viongozi hawatambui wakati watu wanaofuzu. Saa zingine hujifunza tukiwa kwa classes zetu, saa zingine katikati ya wiki, na mara nyingi huwa kanisa zingine, acha niseme zingine, si AIC Upendo, ya kwamba wengine wana expect ya kwamba tufanyie hizo graduation kama ni nje ama mahali kwingine. Lakini wakati Mungu alimwagiza Musa, alimwambia aite mkutano, akutanishe mkutano ili aweze kuwaweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niseme ya kwamba kuna mavazi, na mavazi haya ambayo niko nayo iko na wanaofuzu, na kuna mavazi tofauti ya vikundi tofauti. Kila kikundi apart from Sunday school hawajawahi pewa vazi rasmi, lakini kila kikundi katika AIC iko na vazi lake. Nataka kukumbusha wamama ya kwamba vazi hili ni vazi kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Nimehudumu kwa vikundi kwa muda, na wamama wengi wamekataa kusoma ushirika ni kwa sababu ya mavazi ya ushirika. Anasema hiyo maplits nini nini, nitavaa nitakaa namna gani? Nataka kuwaambia leo ya kwamba ili vazi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mavazi yetu ya umaridadi, mavazi yetu ya taki, tunavaa tukiwa kazi zetu, tukiwa katika nyumba zetu, tukiwa mahali kwingine, lakini kuna vazi ambayo limetengwa na kanisa la AIC tuweze kuvaa wakati tuko na jambo ambalo linatuhusu. Kwa hivyo hili vazi alitunyang'anyi zile mavazi yetu. Wakati tuko na ushirika katika kanisa, wakati tuko na rali, wakati tuko na mambo yanahusu kikundi hiki, tunavaa kuwa na hiyo vazi rasmi. Na pia zile vifaa ambao tunavalishwa kama bandages na vitambaa katika AIC, haufai kuvalishwa ukiwa hauna hiyo uniform unless kuwe kuna jambo lingine ambalo limekupata. Kwa hivyo nataka kuwakumbusha ya kwamba ni vazi ya kazi ya Mungu, ni vazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ni vazi ambalo ni la heshima. Nalipenda na huwa nakumbusha kanisa mara nyingi ya kwamba wakati nilikuwa naishi hapa Huruma, wakati matatu zilikuwa watu wakisimama, wakati nilikuwa navaa hili vazi nikienda huduma mahali, nikiingia na mimi kwa kimo sio mkubwa sio nini, unasikia pea mama wa kanisa kiti. Nakumbuka siku nyingine nikitoa kanisa letu ya Marurui nikafika pale Rosters, nilikuwa na uniform tu. Dereva akasema beba huyo mchungaji, dereva ambao simjui simuelewi. Nikaingia kwa gari, nikishuka Osox, nikaambiwa ya kwamba na hata nauli yako imelipwa na dereva. Hii nguo ni nguo ya heshima. Mtu ambao anijui, anielewi, anasema ya kwamba ni mtumishi. Kwa hivyo wakati unaopuuza na kusema hiyo mavazi tutakaa aje, tutakuwa aje, ni wakati wa huduma tu peke yake. Na ni Mungu aliagiza mambo haya yafanywe. Na tukiangalia katika hata wachungaji wetu ambao ni licensed, ordained, wana mavazi ya kazi na ni sawa na hayo. Kwa hivyo wale wa cadet, wale wa star, battalion, youth, kila kikundi na hata waume iko na vazi yao. Nasema ya kwamba tuliheshimu, tufanye hii kazi kwa ajili ya Mungu na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Nimeambiwa ya kwamba muda Vyeti, vitambaa ziliombewa. Tunaamini ya kwamba hata wale walikuwa wanafuzu waliombewa. Kwa hivyo naomba mchungaji wetu Margaret, tutapokea vyeti kutoka kwake. Itasaidia kwa klasi ya pili na wazee wapea tu mkono, na kama kuna chairlady wa kanisa na sio wa ushirika anaweza kukuja tusaidiane kupea wamama mkono na wapokee cheti kutoka kwa Pastor Margaret, na mwalimu ambao amehusika ndio atakuwa akiitana majina. Unakuja, unasalimiana, unapokea mkono, unapewa cheti, tunajipanga ili tuweze kumaliza mambo haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko na furaha siku ya leo? Mimi binafsi nashukuru Mungu kwa hii safari, haijakuwa rahisi. Lakini kama wamama tunasema ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kwa kusoma kidogo, tukaanza kudidimia, ikawa tuna mkufunzi. Nashukuru Mungu ni kwa maana nikiwa mwanafunzi Mungu alinipa nafasi ya kuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio sababu nimesema safari imekuwa ndefu na nashukuru. Hivyo kwa wakati huu naomba niende moja kwa moja vile nimeelekezwa. Kwa hivyo mwanafunzi wetu wa kwanza atakuwa ni Janet Ndambi Wathome. Wa pili ni Ann Nduku Misha.
Maisha ya Petro, na ukiwa umekuja na mume wako, saa ya kupewa cheti chako mahali pale, atakuja mshike pamoja, kama mtoto wako tu mwenye uko naye. Simama na yeye mahali pale na tutabarikiwa pamoja. Tutaenda kuanza, ni kwa kuwa hatutapoteza wakati. Kuitwa kwa Petro, maisha ya Petro.
Wote pamoja.
Tuendelee na kujipanga.
Sawa. Wale wa kwanza wanafaa kuwa mbele au wengine nyuma.
Hatua kwa hatua mkue hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia kipindi cha mwisho na tutaenda kuanza. Tutaenda kuanza lengo la kikundi. Salamu ya kikundi ndio tutaanza naye. Lengo la kikundi, alafu wimbo wa kikundi. Sisi wote pamoja. Tuko sawa? Mikono iko wapi? Mko sawa? Haya, tutaenda kuanza salamu ya kikundi. Sisi wote pamoja. Salamu ya kikundi tena. Twende kwa lengo la kikundi. Wakolosai. Turudie tena. Tutaenda kwa wimbo wa ushirika. Hapataye mke apata. Haya. 1, 2, 3.
Makofi. Basi katika ushirika wa wake wa Kristo tunajifunza neno la Mwenyezi Mungu ambao wamepokea vyeti. Tunajifunza pia mambo ya upishi na mambo ya ushonaji, na tunafanya mke aweze kuwa mke mwema katika boma yake, katika kanisa Katika community. Kwa hivyo wacha tuone siku ya leo hawa wametuandalia nini. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tumegraduate darasa mbili, hatua kwa hatua na maisha ya Petro. Tunataka tusikie mwanafunzi wa kwanza kutoka hatua kwa hatua akituelezea kile ambacho amejifunza, kwa maana ienda ikawa ni certificate tu. So tunataka my sister Angeline tuelezee.
Mimi niko katika hatua kwa hatua na Yesu. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kimetufunza mambo nyingi sana. Hatua kwa hatua imetufunza mambo nyingi. Kitabu hiki chapter ya kwanza ilitufunza juu ya wokovu. Tukajua mtu ambaye anaweza kuokoka ni mtu wa aina gani, na tukajua wokovu si wa kila mtu. Jambo lingine tulijifunza ni kwa sababu ya ubatizo, na Sunday iliyopita tulikuwa na ubatizo na tukajifunza ya kwamba batizo, wale watu ambao wanafaa kubatizwa ni akina nani. Ukiona hao mama watakwambia leo nimeambiwa nikuwe very brief, sitaki kuhubiri, naweza hubiri sana. Ile kitu kingine tulijifunza ni mtumishi wa Kristo, watumishi wa Kristo. Kuna watumishi mara mbili, kuna watumishi wabaya, kuna watumishi wazuri. Na Mungu alituwezesha kujua ya kwamba watumishi wale wazuri ni wale ambao ni wanyenyekevu, mambo ile mazuri mazuri, na wale wabaya ni wale ambao hawafanyangi kazi kama hawana kama mkubwa wao yuko karibu hawezi kufanya kazi. Kwa hivyo unajiuliza, wakati uko kazini kwako wewe mwenyewe unaweza kufanya kazi kabla hujasupervisiwa na mkubwa wako. Kitu jambo lingine tulisema ni kwa sababu ya vipawa. Tukajua ya kwamba tumepewa vipawa tofauti tofauti. Mungu ametuwezesha akatupea vipawa, na tukajua ya kwamba si lazima upate kipawa kimoja, unaweza pata vipawa nyingi, lakini unaweza kuwa na vipawa zaidi ya moja. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watendee mema. Hicho ndio jambo tulisoma katika hatua kwa hatua na Yesu.
Kofi kwake. Analetea.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Katika darasa letu tulikuwa na mradi ambao ulikuwa wa kushona aproni ambayo ndio hii nimeishikilia hapa. Tukafundishwa ya kwamba mke akiwa nyumbani sana sana aproni inatumika kwenye jikoni, na ukiwa jikoni inafaa ujifunikie hii aproni, unafunika nguo zako zisichafuke, na si maridadi tu eti ya aproni kufunika nguo. Pia ukiwa nyumbani inafaa ufunike mdomo wako kama mke, inafaa ufunike maisha yako, si eti uende kwa yale mambo mabaya mabaya ya usengenyaji ama nini. Unafunika na kufunga vizuri, kama vile ukifunga hapa juu kuna mahali unafunga hapa, inafaa ufunge kwa maombi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya nyumba yako. Kama vile Nehemia alivyoenda akafunga kwa ajili ya nation, his nation ilikuwa Israeli, akafunga kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya watoto wake, na akatubu dhambi zake. Na kwa hivyo hii aproni inatufundisha mambo mengi. Kwa hivyo kama mke uko hapa, mwanamke yeyote, msichana kwa mama, uje uingiane nasi ukaweze kufundishwa mambo mengi kuhusu hii, sio maridadi tu. Naye mume ako hapa, akiona mke nyumbani amefunga hii, anajua hakika atapata mapishi mema, atapata kwamba amepata kitu chema. Kwa maana mwanaume akiona mke nyumbani amefunga hii, atajua kweli amepata kitu chema, chombo chema, si ndio? Kwa hivyo nawashukuru sana, barikiweni.
Haya, tutaenda kwa maisha ya Petro, maisha ya Petro kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Catherine Gita, mmoja wa wamama wa Kristo, na langu tu ni kufafanua kuhusu maisha ya Petro. Katika maisha ya Petro tumefunzwa kuna kuitwa kwa Petro ambayo tunaipata katika kitabu cha Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 35 hadi wa 42. Hii inatufunza jinsi kama Wakristo tunaitwa na Mwenyezi Mungu. Na la kwanza ni njia ya wokovu. Hii ni ile hali ya kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu.
Ni kuliacha zile dhambi ambazo unaweza kuwa unatenda, na hayo yote huwa tunayafanya ndiposa tukaweze kupata uzima wa milele. La pili, kuna nafasi ya Petro ambayo ni jinsi ambavyo tunapata utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na kama Wakristo tunajua ya kwamba ndiposa tupate utukufu wa Mwenyezi Mungu ni lazima tukue tunaomba, na tunajua maombi ni nini, ni ile njia ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. La pili ni kusoma neno la Mungu, tulifahamu zaidi na zaidi. La tatu ni imani ya Petro. Katika imani ya Petro kuna jinsi ambavyo tunaipata kupitia kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Na yako katika kitabu cha Mathayo kifungu cha 14 mstari wa 22 mpaka 33. Hapo ndipo tunaona Petro akiwa na imani hapo, na aliona Mwenyezi Mungu akipitia juu ya maji na akamwambia muamuru apitie juu ya maji, na alipofika katikati alianza kuzama. Hiyo inatuonyesha ya kwamba kama Wakristo tunafaa kuwa na imani kamilifu, ndiposa tukaweze kuyashinda mawimbi ya kidunia. Barikiwe.
Haya, tunaona wameshika vitu ambazo wamejitengenezea, so wacha tusikie kutoka kwao.
Kwa majina naitwa Agnes Naomi, nimeokoka, nampenda Yesu. Hapa tunaongea juu ya chakula. Tunataka kusema ya kwamba hakuna need ya wazee kwenda soko kununua chakula ama kununua vitu ya kunywa chai. Tayari tumeshatengeneza, tutaendelea na kutengeneza from now henceforth.
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Mbuza, nimeokoka. Hii ni kinywaji kiko hapa, inafaa kina mama tuwe tunatengenezea kwa nyumba, tusiende kununua kwa duka ili wazee wakunywe. Yesu asifiwe sana.
Amen. Makofi kwake. Hakuna haja ya soda, iko na gasi na iko na sukari mingi. Tutaki sukari kwa nyumba. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emma Ndalu Mutinda. Hapa niko na kuku. Mi kwa hii somo la klasi yetu nimesoma kitu muhimu sana. Sijawahi tengeneza kuku kama hii kwangu. Iko na balanced diet ndani, iko na vitu tuliweka ndani kama carrot, mbiji, waru, na dania. Hizo vitu zote ni balanced diet, na unaongezea nyama tu juu yake ni protein. So ukikula hii kuku uko well balanced diet.
Haya, makofi kwao. Wamesoma ama wajasoma? Haya. Watu wa harusi msiende mbali, tuko hapa. Sawa sawa. So haya yote ni mapishi ambayo tumejifunza. So Mungu awabariki sana. Hakuna kununua keki, kujeni hapa, tumejua kupika. Mpigie makofi. Asante mwalimu.
Tuwashangilie wamama hawa, tuwashangilie vizuri. Naona kuna watu hawapigi makofi, kama ni kwa sababu hawajaingia kwa ushirika. Basi kama vile wameeleza, nimesema ya kwamba kufunza wamama neno la Mwenyezi Mungu, tunajifunza mambo ya upishi, ushonaji, nafanya mke kuwa mke mwema katika boma yake. Kwa hivyo maybe vyakula hizo mtazipata baada ya ibada. Naomba kaweze kuwashangilia wanapoketi ili tuweze kuingia kwa jambo lingine. Bwana awabariki sana sana. Na kabla hawajaketi, coordinator wetu wa region, naomba uweze kukuja sasa kwa ofisi hii uweze kuwaombea ili Mungu aweze kuwasaidia kuwasimamisha pamoja na nyumba zao na kanisa wakiwa wamesimama, ili tuweze kuwabariki wamama hawa.
Basi naomba tuweze kuwabariki, tuweze kuombea Mungu aweze na azidi kuwasimamisha katika nyumba zao. Naomba kanisa pia tuweze kusimama, tusimame tu tunapo Tunapoombea tuonyeshe heshima mbele za Bwana. Tuombe pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante Mungu wetu, maana uliwalinda wamama katika mafundisho kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi yako Jehova. Na hivi sasa wameweza kuyakamilisha, na hivi sasa Baba tunao shuhuda kwa yale ambayo wametenda. Baba wetu, tunawaombea neema ya mbingu ikashuke juu yao, tunawaombea baraka za mbinguni ikashuke juu yao, tunaomba amani katika familia zao, tunaomba furaha katika familia zao Jehova, wawezeshe kufurahia katika ndoa, wawezeshe kubarikiwa ee Jehova. Inanena baraka kwa kila mmoja. Naomba Mungu wasimamishe, wawezeshe kile ambacho wamejifundisha kikaweze kuleta sifa na utukufu mbele na wainua mikononi mwako Jehova, waonekanie, walinde siku baada nyingine, wakazidi kubarikiwa kwa mjini, mashambani, wabarikiwe watokapo na waingiapo Jehova. Na sasa na waweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Bwana kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Asanteni, Mungu awabariki sana, na kile ambacho umejifunza kikaweze kuwasaidia.